Nikamkuta yule binti ambaye alikuwa anatumia mwili wake.
Sasa mimi nimechoka na pressure za yule mzee anazonitia. Sitaki kuzisikia habari zake kila siku, mimi ananiweka pressure. Kunakoelekea atanifanya niwe kwenye koma. Amekuja na maneno yake ya shombo, ananitukana. Fanye kama nilivyokuelekeza. Ninachohitaji mimi, nahitaji uende ukamuue sasa hivi.
Inavyoonekana ni kwamba hili mbwata ambayo KIPESILE aliweza kufanyiwa na mama yake basi imeweza kufanya kazi kisawasawa zaidi. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba KIPESILE hana nguvu za kumuua baba yake na Halima licha ya kufanyiwa kafara nzito kiasi kile, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hii taarifa ambayo ninakuja kukupatia. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea KIPESILE pale ambapo atakwenda kumfuata babake na Halima kwa mara nyingine tena. Lakini pia ni kitu gani ambacho mama yake na KIPESILE kitakuja kumtokea baada ya kutokusikia maneno ya baba Halima na kujidai anaenda kumuita mwanae ili kusudi aweze kumuua babake na Halima. Tunafahamu kabisa kwamba yule mzee ni mzee fulani mwenye stara sana, mstaarabu, licha ya kwamba amekuwa na nguvu nyingi sana za kishirikina, lakini nguvu zake amekuwa akizitumia katika namna nzuri ya kusaidia watu, lakini pia amekuwa akitumia katika namna ambayo yeye anaona inakuwa ina manufaa katika jamii. Tofauti na mama KIPESILE ni kwamba yeye anautumia ushirikina wake katika kuwaumiza watu, lakini pia anafanya binadamu hawaishi kwa amani. Na tukikumbuka mara ya mwisho mama KIPESILE alikaa na mwanae na kuwa anamwambia kwamba sasa mwanangu, sasa hivi umekuwa una nguvu nyingi sana kiasi cha kwamba hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kukuzuia wewe kutokana na ile kafara ambayo tumeweza kukufanyia ya mimba ya Halima, lakini pia pamoja na kizazi cha Halima. Ina maana mwanangu, sasa hivi una nguvu nyingi sana. Sasa kwa nguvu zako sitaki tuziache hivi hivi, lazima tuzitendee kazi kwa sababu pia tumezipata kwa gharama kubwa sana. Na mama KIPESILE akamalizia kwa kusema kwamba mwanangu, sasa hivi nataka tuifanye dunia itufahamu sisi ni akina nani. Nataka tuitikise hii dunia mpaka binadamu waombe msamaha, yani nataka sisi ndio tuwe wamiliki wa hii dunia. Sasa mama KIPESILE anaonekana kuwa ni mama ambaye hana malezi mazuri kwa kijana wake, licha kwamba KIPESILE tayari alikuwa ameshaongea na babake mdogo kwamba yeye sasa hivi anataka kuokoka, lakini pia anataka kuwa mtoto mwema kabisa, na akishakuwa mtoto mwema basi ataendelea kwenda shuleni, lakini pia atakuwa ni mtoto ambaye babake mdogo alikuwa anamhitaji kumuona kwa miaka mingi sana, na alitamani sana kuifurahisha nafsi ya babake kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa sana, lakini pia wakipitia maisha magumu kutokana na hizi nguvu za KIPESILE. Kwa hata yeye KIPESILE aliona ni vizuri kabisa kuachana na huu ushirikina, awe binadamu wa kawaida kabisa. Lakini dakika za mwisho kabisa ni kwamba KIPESILE anakwenda kuombewa kule kwa mchungaji, huku nyuma ni kwamba wakawa wanamfanya lile tambiko ambalo liliweza kumfanya KIPESILE akapoteza akili zake, lakini pia akawa ameingiziwa nguvu za ajabu sana, nguvu ambazo ziliingia katika mwili wake bila yeye mwenyewe kuzihitaji. Sasa tunaona kabisa kwamba KIPESILE amekuwa ni mtoto fulani hivi ambaye ameahidi kumsikiliza mamake kwa kila kitu ambacho mamake atakuwa anakisema, na sasa hivi ameamua kusema hivi kwamba yeye anainuka na kwenda kumuua babake na Halima, ikiwa ni amri ya mamake, kwa sababu tayari KIPESILE ameshalogwa, ni kama amewekewa limbwata. Kila ambacho atakuwa anakisema mamake basi KIPESILE atakuwa anakisikiliza vile vile. Ameshasahau kabisa kwamba yeye mara ya mwisho kuonana na baba Halima ni kwamba alimuomba msamaha na kumwahidi baba Halima kwamba wataondoka katika maisha yake, lakini pia wataenda kuishi huko mbali kabisa, na akamwahidi baba Halima kwamba hatotumia uchawi wake kumdhuru.
Yeyote yule. Sasa hivi KIPESILE kwa sababu hatumii nguvu zake, I mean hatumii akili zake kufanya maamuzi, anatumia zile akili ambazo aliweza kuingiziwa katika mwili wake, na ndio maana zinampelekesha kiasi cha kwamba anakwenda kuvifanya vitu ambavyo hajavipenda yeye mwenyewe. Na raundi hii KIPESILE akimfuata babake na Halima, anajua kuna kitu kibaya sana ambacho kitakwenda, kwa sababu babake na Halima alishamfuata mama KIPESILE na kumuonya na kumwambia, mwambie kijana wako awe mstaarabu, akae kwa kutulia, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuja kwangu akiwa analia kwamba nikusamehe, lakini pia aliomba msamaha kwamba yeye atakaa mbali na maisha yangu. Sasa kwa sababu anaendelea kunifuatilia, sasa kuna kitu kibaya ambacho baba yake na Halima ataweza kumfanyia KIPESILE. Sasa wewe niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, unadhani ni kitu gani ambacho KIPESILE atakwenda kufanyiwa na baba yake na Halima? Lakini pia unadhani mama yake na KIPESILE pale ambapo KIPESILE akili zake timamu zitarudi, unadhani mama KIPESILE atakuwa yuko salama kwa KIPESILE au itakuwaje? Kwa sababu tunachofahamu ni kwamba KIPESILE anafanya mambo yote haya si kwa akili yake, bali tu ni vile ameweza kulogelezewa. Kisha niandikia comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.